Huyu jamaa anaitwa Bruno, yuko na baby mama wake anaitwa Hilda. Bruno anaumwa ugonjwa wa moyo, kwa hiyo kila jambo analolifanya basi ni lazima awe na mtu wa karibu ambaye anamsaidia kwa namna moja au nyingine. Na leo alikuwa ametoka kufanyia matibabu, demu wake ikabidi amsindikize mpaka maskani. Lakini sasa Bruno akawa anamwambia demu wake ya kwamba usiniache kutokana na ugonjwa wangu, na huku anamsihi kwamba gauni nilokununulia naomba ulivae siku ya harusi yetu. Demu anamuuliza kuhusiana na habari ambazo amemwambia daktari kwamba unaendeleaje na mambo mengine kama hayo. Bruno anasema ni jambo la kumwomba Mungu tu niweze kujua kama nitaendelea vizuri au vipi. Lakini Hilda anamkataa kumwambia kwamba tuachane, mtu mwenyewe unaumwa sana, kwa hiyo nadhani hakuna kitu ambacho kita work between us. Bruno anarudi katika hospitali ambayo huwa anapata matibabu, lakini leo anapokelewa na daktari mpya. Daktari anaitwa Daktari Kambili. Bruno anashangaa kwamba je, hili jina lina asili ya Kiswahili ama vipi? Lakini daktari anamwambia kwamba jina lake lina asili ya Igbo, kabila linalopatikana hapa nchini Nigeria. Hapa hospitali tunamuona Dr. Morris ambaye ni manager akiwa ana mahusiano na moja kati ya wafanyakazi ambao ni nesi katika hii hospitali. Kurudi nyumbani naye bebi mama wake Bruno anaamua kumwacha kutokana na ugonjwa wa Bruno, na anamwambia kwamba shika pete yako ya uchumba, mimi na wewe haiwezi kuwa. Kutokana na hali hii basi Bruno anazidiwa na kujikuta anapelekwa tena hospitali, na anaambiwa ya kwamba aliyekuleta hapa sio mpenzi wako bali ni yule dereva wako anaitwa Felix, na yeye ndio alikuwa na wewe hapa siku zote ambazo umelazwa hapa. Kwa hiyo huyo mpenzi wako hakuweza kuwa na wewe katika kipindi hiki kigumu. Basi Bruno akaendelea kuwaza pale, lakini haikusaidia. Sasa huyu side chick mambo yakawa ni magumu sana, wivu unazidi kumtawala, ikabidi amfuate Dr. Kambili na kuanza kumchana kuhusiana na Dr. Morris, na walikuwa wawili hawa hawana maelewano katika upande huu wa kazi, hivyo walikuwa ni watu wenye kuzozana muda mrefu. Huyu side chick akihisi ya kwamba mwenzake anafaidi sana kumzidi. Upande wa pili huku dokta pamoja na Bruno wanaendelea kuwa washikaji. Basi daktari ikabidi amuulize Bruno kwamba yeye anafanya ishu gani. Bruno akamwambia ya kwamba mimi ni injinia na nimefanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Bruno akabidi amuulize bibie kwamba na wewe unapiga ishu gani? Bibie akasema mimi nisingekuwa daktari basi ningefanya jambo nyingine ambalo mimi ningekuwa ni msanii. Basi pale mambo yakaendelea vizuri, kila mmoja akifurahi na Bruno akitaka ya kwamba demu aweze kumwimbia. Daktari anamwambia Bruno ya kwamba muda sio mrefu mimi nitaondoka kwa sababu mpenzi wangu anataka kunitoa out, kwa hiyo I hope utakaa hapa na utatulia. Bruno anajaribu kuuliza maswali mengi kuhusiana na nani ni mpenzi wake, lakini hakutaka kumwambia. Huku daktari akipokea simu ya mpenzi wake na kuambiana ni sehemu gani watakutana na ni muda gani. Lakini cha kushangaza basi dokta anapitiwa kabisa na usingizi pale pale. Ule muda wa kukutana na mpenzi wake ukafika, lakini yeye bado amelala. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hii date ikawa imeharibika na Bruno anashtuka na mkuta bado amelala pale pale. Anamuuliza vipi, anamwambia basi tena nimeshachelewa, nimepitiwa na usingizi na hii siku imeshaharibika, mpenzi wangu amekasirika. Kwa hiyo kinachofuata hapa basi ni kuendelea kubaki. Bruno anapokea simu ya bi mkubwa wake na bi mkubwa anafika moja kwa moja mpaka hapo hospitali. Cha kushangaza ya kwamba kumbe Bruno ameshamwambia bi mkubwa wake kila kitu kuhusiana na huyu daktari. Kwa hiyo bi mkubwa alikuwa anamwaga tu maua kwa huyu bidada, anamshukuru kutokana na upendo na kila kitu ambacho amekifanya kwa ajili ya mwanaye. Bruno anashangaa tu, mama, sikukwambia useme haya yote, lakini tayari umeshamwaga siri. Huku daktari pamoja na Morris mapenzi yao yanaonekana ni very complicated. Yaani Morris anakuja anatimiza haja zake, anaondoka, hamjali bibie. Basi demu anakasirika sana, anakasirika sana juu ya hii tabia ya mpenzi wake. Huku bi mkubwa anamuuliza daktari kuhusiana na hali ya mwanaye. Daktari anamwambia kwamba kazi kubwa inabidi ifanyike na sisi tumefanya kadri ya uwezo wetu, lakini kilichobaki sasa ni kumuomba Mungu na kuendelea kufuatilia matibabu na kila kitu, na inatakiwa uwe karibu naye sana wewe kama mama yake. Maneno kama yale basi alimvunja sana moyo mama, akabaki analia tu. Siku inayofuata basi Bruno akiendelea kupigishwa mazoezi madogo madogo na daktari, mama anaangalia mchezo mzima na anaona kabisa kwamba hawa wawili kuna jambo linaendelea kati yao hapa, lakini bi mkubwa anajifanya hataki kuzungumza jambo lolote lile, anawapisha pale then anaendelea na mambo mengine, huku akimchana mwanaye kwamba daktari ni mtu mzuri sana, so kama vipi afanye mpango afosi michongo ili aweze kuwa mkwe wake, na hatakiwi kuchelewa, maana demu mzuri kama huyu watu ni wengi sana ambao wanamtolea macho.
Basi Morris anabaki kumshangaa tu bi mkubwa wake, huku Daktari Morris akiendelea kuenjoy pamoja na mfanyakazi wake. Anaingia bi mkubwa na kumwambia kwamba kijana wake amezidiwa, so anataka msaada wa haraka. Lakini baadaye anaamua kumchana daktari ya kwamba Morris nimemkuta na mfanyakazi wake katika situation ambayo sio nzuri, kwa nakwambia wewe ili uweze kujua utafanyaje, maana mimi naamini ya kwamba unastahili vizuri zaidi ya vile ambavyo anakufanyia huyu daktari anaitwa Morris. Sasa dada kukaa peke yake, Morris akienda bafuni, anawaza yale maneno ambayo alikuwa anaambiwa na bi mkubwa. Akaamua ashike simu ya Morris then aanze kuangalia mambo mawili matatu. Alichokikuta na kuta picha nyingi sana za yule bidada ambaye anafanya naye kazi sehemu moja. Morris anarudi anachukua simu pale kwa hasira, anajitahidi kumuelekeza, basi anamwomba msamaha, lakini mwisho wa siku inashindikana. Then Morris anatumia hii kama advantage kwake, anamnunulia maua, anampa huyu dada. Mwisho wa siku wote wanafurahi, anaamua kumfanyisha mazoezi, lakini hapa Morris akaamua kufanya kitu ambacho siku zote alikuwa ana wish, na huyu dada tayari alikuwa ameshaanza kupata hisia za mapenzi kwa Morris. Kwa hiyo pale hakuna kitu ambacho kilikuwa kimeharibika. Upande wa pili huku dokta anaendelea kugombana na yule mfanyakazi wake ya kwamba amemsababishia matatizo, then akamfukuza pale ofisini kwake aweze kuondoka. Morris anamuonesha udaktari kwamba ana picha na video zote kuhusiana na yeye pamoja na Bruno na anatishia kumuonesha mkurugenzi, lakini demu anaonekana ajali kabisa, anamwambia fanya anachotaka. Basi Morris ikabidi amfuate Bruno kama washikaji na kumwambia kwamba aachane na daktari na yule ni mpenzi wake, lakini Bruno akaamua kukausha na kumjibu jambo lolote. Upande wa pili tunamuona kwamba daktari amekubali kuolewa na Bruno na harusi ikafanyikia pale pale hospitali. Bruno kavaa zake suti na bibie kavaa shela. Kutokana na kuwa penzi hili ni jipya, basi watu wawili wakashindwa kujizuia, wakajikuta wanaendelea kufanya kila kitu pale pale hospitalini. Lakini baada ya muda mfupi kidogo, Bruno akarudi katika hali yake ya mwanzo, akazidiwa na ugonjwa wake wa moyo ukawa umeshika hatamu. Yaani hapa sasa ilikuwa ni do or die. Bruno yuko katika hali mbaya sana, na mke wake sasa ambaye ni daktari wake akawa haelewi nini cha kufanya. Huku mama mzazi wa Bruno akiendelea kushika tama, amekaa haelewi hali ya mwanaye ni haieleweki, inabidi wapate mtu ambaye atajitolea moyo ili Bruno aweze kuendelea kuishi. Hichi kitu kilikuwa kinamuumiza sana bi mkubwa, lakini daktari akimwambia ya kwamba wala usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa tu, basi Mungu atatufanyia wepesi. Mama anamwambia kwamba wewe kama mtu ambaye umetoka kuolewa, basi unastahili kuenjoy, lakini hustahili kupitia mambo kama haya, na umekubaliana na hali ya mwanangu na upo naye mwanzo mpaka mwisho. Mimi sidhani kama kuna jambo naweza kukuambia dhidi ya kama ni kukushukuru tu mimi kama mzazi. Basi haya maongezi yalikuwa marefu sana, mtu pamoja na mkwe wake wakaendelea kuyajenga pale na kuendelea kumshukuru kwa namna moja au nyingine, wakiendelea kupeana moyo kuhusiana na hali nzima ya Bruno, huku kila mmoja akisema ya kwamba amemisi sana Bruno, anatamani apone haraka, waweze kujenga familia, warudi nyumbani. Huzuni ilikuwa imetanda sana pale, lakini daktari akamwambia mama wasijali na kila kitu kitakuwa okay. Mama hakuwa na namna zaidi ya kukubaliana na mkwe wake ambaye ni daktari. Wakaendelea kupeana moyo na kwenda kuongelea mambo mawili matatu ambayo yanaweza akamsaidia Bruno kwa namna moja ama nyingine. Lakini ghafla basi daktari akawa anaitwa, ikabidi aondoke pale na kumwacha mama. Mama haelewi, je, ameitiwa jambo zuri au jambo baya. Kitu ambacho yeye kilikuwa kimebaki katika akili yake basi ni kumwomba Mwenyezi Mungu ili mambo yawe shwari. Huku tunamwona daktari akiwa anaangalia baadhi ya dokumenti ambazo zinahusiana na ugonjwa wa Bruno. Walikuwa wametuma maombi sehemu kadhaa hivi ili kuweza kupata mtu ambaye yuko tayari kuchangia moyo kwa ajili ya ugonjwa wa Bruno. Sasa hapa anafika Morris, anakuja kumpa taarifa ya kwamba kuna hospitali inapiga simu na haijasema inataka nini, lakini wanamhitaji yeye peke yake, inatakiwa aende akapokea hiyo simu aweze kujua anaambiwa nini. Lakini hapo hapo jamaa anaunganisha kwamba anaomba msamehe sana yote yaliyotokea, alikuwa hastahili kwa namna moja ama nyingine, yeye ni binadamu amekosea, kama vipi wanaweza wakaanza upya, mwanamshikaji haeleweki kama atapona, yeye bado yuko wazi, so kama anataka kuendelea na yeye it's okay, ila asipoamua kumsamehe pia it's okay. Lakini daktari anasema ya kwamba mimi siwezi kurudi nyuma, as long as wewe uliamua kunicheat basi endelea na mambo yako na mimi pia naendelea na mambo yangu. Nadhani yule nesi atakuwa anakupa vitu ambavyo mimi sikuweza kukupa. Kwa hiyo daktari akaondoka moja kwa moja kwenda kuchukua simu ambayo imepigwa kutoka hospitali nyingine ili waweze kujua ni kwa namna gani wanaweza kumsaidia Bruno kuweza kupata moyo ili aweze kuendelea kuishi. Hapa tunamwona mama akiwa na huzuni, lakini daktari anakuja huku ameshika bahasha iliyojaa matumaini, furaha na upendo mkubwa, na kumuonyesha bi mkubwa ya kwamba tayari wamefanikiwa kumpata mtu ambaye yuko tayari kuchangia moyo kwa ajili ya Bruno. Kwa hiyo kuanzia sasa basi Bruno ana matumaini ya kuishi tena. Basi furaha ilitanda sana eneo hili hapa, kila mmoja akifurahi kuhusiana na habari njema ambazo zinaweza kumpelekea Bruno akawa ni mtu ambaye yuko sawa na akaendelea na ishu nyingine kabisa. Mama hakuwa na namna zaidi ya kumshukuru mkwe wake ambaye ni mume wa Bruno kutokana na hali ngumu aliyoipitia, lakini hakumwacha mtoto wake peke yake. Siku zikazidi kwenda, matibabu yakatokea, kila kitu kilikuwa poa, procedure zilienda vizuri, upasuaji ukaenda poa. Hapa tunakuja kumwona Bruno tayari ameshapona na amefanikiwa kabisa katika ishu yake ile ya upasuaji, na sasa si mgonjwa tena wa ule ugonjwa wa moyo. Hapo wamerudi nyumbani moja kwa moja kama familia, na mama ndo mtu wa kwanza kabisa kuwapokea kwa mikono yote miwili, na anaonekana Bruno tayari amefanikiwa kupata mtoto mmoja, yeye pamoja na daktari. Basi mama akabidi amchukue mjukuu wake pale, wafurahi kwa namna moja ama nyingine. Bruno anaonekana ni mtu ambaye ana afya njema kabisa na ugonjwa wake wa moyo umepona. Huu mzigo unakwenda kwa jina la Matters of Hearts kutoka kipande kile cha Nigeria. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekuwa wa kwanza kunifuatilia, umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa huu mzigo. Endelea kutufuatilia kupitia akaunti yetu hii ya The Game. Make sure unabonyeza alama ya subscribe. Na mimi ni Captain of Blacksmith, Mr. Desmo Place Mansur. Tukutane tena mpaka wakati mwingine.